Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Leo ndo mwisho maringo, Papa Menasa chambo, Dodo Hamisa Mobetto, aiswanta mpenda leo mpaka tomorrow. Nyasi akinipa dodo, aiswanta mpenda leo mpaka tomorrow. Moyo wangu we, sukuma mapenzi we, mpenzi wangu we, kumwacha siwezi we, ananivuruga, ananivuruga, ananivuruga vuruga vuruga, ananivuruga daily, ananivuruga aibu aibu ana eyo eyo, the heavyweight champion hapa Starshine, mtoto wa Madani, watoto zuri wananiita Shah Rukh Khan. Yeah, in the house baby.
Tufahamu connection yako mpaka kumpata Fatma kufanya naye kazi.
Fatma kwanza ni msanii ambaye ni wa muda, ni superstar. Ukizungumzia mastaa ambao wameanza mziki kitambo, Fatma ni kitambo sana. So ni msanii ambaye nimekuwa nikimwangalia toka nikiwa mtoto, nikimsikia, and sikuwahi kujua kwamba kuna siku na mimi nitaingia naye studio moja. Nachoshukuru Mungu kwamba Starshine sasa hivi ni jina ambalo limesogea. Unapozungumzia Starshine ni jina ambalo limesogea, so unaweza jina langu kali Google ukalipata kwenye platform zote. Ila kukutana na Fatma katika harakati zangu za music, one day nilikuwa studio, Fatma akaja, nilikuwa Relax Music Kinondoni, Fatma akaja. Producer wangu anaitwa Bako akanitambulisha kwa Fatma. Before aliniuliza unamfahamu huyu nani? Yeah, nikamwambia namfahamu, huyo ni Fat Slay Fatma. Yeah, Fatma akafurahi kwanza kuona mimi namtambua, then akasikilizaga kazi zangu pale studio, na mimi nikamwambia the way na appreciate mziki wake, the way nilivyokuwa namfahamu toka nikiwa mtoto. From there tukafanya kazi, kwa sababu nilivyomuomba support hakuleta complication, kwa sababu alishapenda mziki wangu na akajua kwamba niko serious na music, na akiangalia kidogo nimesogea. Kwa hiyo ikawa ni kitu kizuri na kirahisi zaidi kufanya kazi na yeye. Nimefanya naye kazi ananivuruga, na I expect tutafanya kazi zaidi na zaidi, na nashukuru sana Fatma amenisupport sana. Yeah.
Unafahamu changamoto ambazo unakumbana nazo kwenye muziki?
Changamoto ni nyingi. Kwanza kuna changamoto moja ambayo nilikuwa nakumbana nayo sana, ila yani kwa miaka 2 hii nadhani imeshaisha. Wakati naanza music the first time nilikopo kwamba ile watu kukubaliana kwamba mimi ni mwana music. Unajua unapokuwa musician kwamba ile watu wanaanza kushangaa, ah, kumbe na wewe unaimba, kumbe na wewe unaimba. Lakini nowadays hiyo tena hamna. Sasa hivi ni kupigiwa simu tu na kuambiwa nyimbo yako kali bwana, nyimbo yako kali, keep it up, keep it up, nyimbo yako kali, au unaambiwa nyimbo unatoa lini? Yani nikikutana na mtu, ah, nyimbo unatoa lini? Yani sasa hivi mtaani nikikutana, nikipita mtaani watu wananyoshea nyoshea vidole kwamba ndo yule bwana, ndo yule. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji na kinakuwa. Cause music una step zake, kuna kujulikana na kuna kupata pesa. Yeah.
Oh yeah?
Yes.
Bado kupata pesa au?
Kupata pesa siwezi kusema nimepata pesa, ila somehow kuna kiasi fulani cha pesa nimekipata kwa kupitia music. Mbali na pesa, nimekutana na watu ambao yani ni watu wazito kwenye industry ya music, na nakutana na watu viongozi, umeona, na music unanifanya nakutana na watu ambao pengine nisingekutana nao nisingekuwa mwana music, umeona. Kuna changamoto nyingine ambayo nakuwa nakumbana nayo sometime, kuna kurelate music na maisha. I mean, mimi nafanya kazi vile vile mbali na music, ni businessman, so sometime unakuwa na mambo mengi at the same time, umeona, muda ambao pengine nahitaji kwenda studio mimi nakuwa nimechoka, umeona. Kwa hiyo unaweza nikapita siku mbili tatu ndo naenda studio, umeona. Alafu kitu kingine kwamba I need a management cause nashukuru Mungu hadi hapa nilipofikia nimepata wadau wawili watatu ambao wananisupport, lakini nahitaji proper management ambayo itanipeleka class A ya musician. Umeona, nikizungumzia class A nazungumzia wale A list musician ambao kila siku wanatajwa, umeona. Hiyo ndo napotaka nifike, ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu hadi hapa nilipofikia. Starshine the heavyweight champion, people knows about me.
Wale umesema heavyweight champion ni wale ambao wanafanya vizuri, si ndio? Hivi wale wanaharibu muziki wale?
A-list musician tunaanza, unajua hata darasani kuna ABC mpaka huko. Lakini A-list musician Bongo wametengeneza matabaka, yani wametengeneza utimu. Sasa sijajua ule utimu kwa wao una advantage gani, ila unawaumiza sana wasanii wengine, umeona? Yani kwamba kila siku unakuta watu wanawazungumzia wasanii watatu wawili, watatu wawili, watatu wawili, na wao imefika hatua sasa washagundua hilo, wanaipambania kila siku hiyo hivyo. So unakuta wasanii wengine ambao wanatakiwa wafike zile level wanakuwa wana struggle sana, umeona? Na wao wametengeneza mazingira kwamba hata upcoming musician watu wanakuwa wanawategemea kutoka kwa wao, umeona? Lakini huku kuna wasanii wengine kibao wanakuja, lakini hawapewi tension ile kama ambao wao wakitoa wasanii wao wanapewa tension. Kwa mfano kuna kina Lord Music sijui, umeona? Lakini kuna wasanii wengine ambao wengine mbali na hao ambao wakina Lord Music wapo kwenye industry, lakini hawazungumziwi kama wanavyozungumziwa wasanii ambao wanatoka kwenye zile lebo ambazo kuna matabaka. Alafu wale wametengeneza mazingira kwamba ukimsupport huyu huku anakuwa anakudisi, au ukisupport timu huku, timu huku inakuwa inakudisi. Automatically ukishakuwa uko karibu na watu wa Wasafi, mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa King Music wanakuwa wanakukataa kutokana na mazingira ambayo yametengenezwa before. Ukiwa karibu na King Music, WCB wanakuwa kama wanakukataa, especially fans, mashabiki ndio hiyo kitu yaani wana sumu tayari. Lakini yoyote ni wasanii sometimes ndo wanakuwa wana create hicho kitu. So mimi kwa ushauri wangu kwamba wale wakimaliza tofauti zao na ikaondoka ile kwamba matabaka yale yakaondoka, basi mziki utakuwa hauna matabaka na kila mtu atamsupport mwenzake. Ni kesi ambayo watu wao walichukulia na mimi kama ni mtu ambaye anatafuta kiki, lakini it was real, umeona, kwa sababu ilianza kusambaa katika hizi media, TV online, walichukua pale videos nini hivi na hivi, ikawa inasambaa sana kwenye mitandao ile clip kipindi kile cha msiba wa Ruge, rest in peace. From there nakumbukaga kuna mwandishi mmoja wa habari ambaye alikuwa anajua kuhusu story yangu mimi na Harmonize, akanitafuta akaniambia, Starshine vipi? Nikamwambia fresh. Bwana, kuna clip moja naona inasambaa sana mitandaoni, Harmonize anapokuwa anaingia kwenye msiba alafu unampa mkono hivi nini, unampusha na kuwa anaenda kukaa katika zile sehemu ambazo mmekaa nyinyi. Nikamwambia kweli yes. Nikamwambia da, lakini si unakumbukaga issue ambayo ilishawahi kukutokea wewe na yeye? Nikamwambia nakumbuka. Ah, basi haina noma. Nikamwambia fresh fresh. Nakaa siku mbili tatu naona imetoka kwenye gazeti ile issue kwamba hivi na hivi, sijui waliandika kwamba Starshine, iliandikwa kwamba nini msanii alotoswa na Harmonize Mlimani City, mwisho wa siku ampa mkono Harmonize na kumsaidia Harmonize hivi na hivi, na maandishi yake kwa ndani ikawa kama vitu fulani hivi vinamuongelea Harmonize kwamba aliwahi kunikataa, lakini end of the day mimi nikamsaidia. Watu wakajua kwamba natafuta tension fulani, lakini haikuwa ni kwamba natafuta tension. Ile kitu ilikuwa ni kweli na hakukuwa na uongo wowote pale. But by the way, ilienda ilienda ilienda, mwisho wa siku ikawa kawaida. Mimi nakumbukaga, ila ile tuiache tusiongelee. Sio mtu wa kiki. Anything ambayo inakuwa inanitokea mimi inakuwa inanitokea kwa sababu ya maisha yangu, na mimi hata ile sikuipanga. Mwisho wa siku nikaja kugundua kumbe hata akina Diamond sometime unaweza akasema anatafuta kiki, kumbe yeye hakuwa hata na mpango wa kutafuta kiki, kumbe yeye imetokea tu kutokana na yeye ni msanii. Unajua ukishakuwa msanii watu wanatafuta content kutoka kwako. That's why hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo na mimi nimejiingiza kwenye sanaa, nimeshakuwa msanii, that's why na mimi nimeona ile kitu kimenitokea. Kama ningekuwa ni mtu tu ambaye sio msanii, sio nini, na hisi isingekuwa published. Lakini kutokana na tayari nishakuwa msanii na tayari media zinanifahamu, ndio maana waandishi wa habari wakanipigia simu wengine wakaniambia bwana hivi na hivi, yeye nakumbukaga kuna story hivi na hivi, ndio ikatokaga hiyo kitu. But mi siamini kwenye kiki kwa sababu kuna wasanii wana hit bila kiki. Mimi mfano wangu mzuri ni Jay Melody, nyimbo zake zina hit sana sana, yani zina hit. Zina hit TikTok, zina hit kwenye maklabu, mitandaoni mote, unakuta dada nini anajisnap na hana kiki yule, hana skendo yoyote. Umsikii sijui anatafuta kiki, sijui anatoka na nani, mara sijui kama wanavyofanya wengine kupostiana kwenye mabango ile nini, yani ile nchi nzima imuongelee yeye kwamba kamposti mpenzi wake. Yule hana hizo, lakini ana hit. Yes.
Okay. Mipango yako mwaka huu?
Mipango yangu ya mwaka huu, kwanza niwashukuru wote ambao wananisupport, especially fans and also wasanii wenzangu, wasanii wakubwa ambao wamenizidi kwenye music na wamenizidi kijina, lakini wananisupport sana. Umeona, nawashukuru sana brother Amini, nani binti Kiziwi, Sandra, shemeji yangu mwenyewe tunaitana mashemeji, namshukuru sana wale wamenisupport sana kwenye music, wanaposti kazi zangu, umeona, wanakuwa wananipush sana. Tina Rogarts comedian yule ananisupport sana, kina Kerry Story, umeona, DJ Jafari na ma DJ kibao ambao wanagonga kazi zangu, wananitumia maclip na kuwa na enjoy sana. And also mwaka huu nimepanga kwamba sitaki kuangusha, kwa sababu sasa hivi Ananivuruga ndo nyimbo ambayo iko on air sasa hivi, watu wanaisikiliza, wanaienjoy, umeona. So nimepanga kwamba back to back kabla mwezi haujaisha wa Ramadhani, nafikiria before siku mbili tatu zile za Idi nitatoa kazi nyingine, and after there wajiandae na madude mengine mengi mengi mengi, kwa sababu ni ngoma baada ya ngoma, hatuna muda wa kutafuta makiki ile sijui nini na nini kama Spider-Man sijui yule wa mchongo. Sisi hatuna, sisi ni kick after kick, ni no no, kick after kick, bang after bang, ngoma baada ya ngoma. Yes.
Yeah. Unasema unapatikana wapi?
Napatikana Instagram, natumia Starshine TZ, pale andika starshine_tz. Unaweza ukanifollow pale, ukaingia kwenye bio yangu ukaona kazi zangu nyingi za music and my interview. Wa TikTok also napatikana kama Starshine Man, kule ndo kuna kazi zangu vile vile, and also as well as Facebook napatikana Starshine Man, Twitter Starshine Man, yeah, Boomplay Starshine. Boomplay unaandika Starshine TZ, kwa sababu ukiandika Starshine peke yake zitakuja Starshine nyingi. Kwa hiyo unaandika tu Starshine unaweka TZ, itakuja pale, watakuja akina Mario TZ, akina nani TZ, TZ, lakini Starshine TZ unaikuta juu pale. Kwa hiyo ukiingia pale unakutana na ngoma yangu Ananivuruga, unakutana na Like a Star, Hanitaki, Nyambizi Remix na mengine mengine. Yes. So niimbe kidogo. Yeah. Leo ndo mwisho wa maringo, Papa menasa chambo, Dodo Hamisa Mobetto, aiswanta mpenda leo mpaka tomorrow. Ah, nimpake mkongo, nimvutie nyasi, akinipa dodo, aiswanta mpenda leo mpaka tomorrow. Moyo wangu we, sukuma mapenzi we, mpenzi wangu we, kumwacha siwezi we, ananivuruga, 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 vuruga, vuruga, ananivuruga. Haibo, haibo, baby. E bwana, Starshine hapa, the heavyweight champion, mtoto wa Mama Dani, watoto wazuri wananitaga Shah Rukh Khan. E bwana, maisha hiyo.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.